CJ ameuliza you dialogue not between William Ruto, the president, and Koome, the Chief Justice, but between institutions, the institution of the executive, the judiciary, and parliament, so that we may have a credible way of working together in the best interest of the people of Kenya. But you, who is the spokesperson of cartels, pretending to be speaking on behalf of the judiciary, you are now telling us that you do not support dialogue. We want to tell you that the dialogue that the president, the Chief Justice, and parliament we engage in is a dialogue to ensure that all arms of government work interdependently, but independently. They work together, but independently, in the best interest of the people. We know you are not speaking. You are only hiding behind the veil of the independence of the judiciary, but you are the official spokesperson of the cartels and the corruption cartels that have bedeviled our country and destroyed our economy through state capture. Mnataka huyu rais aongee na judiciary asiongee? Kuna ufisadi kwa judiciary ama hakuna? Iko ama hakuna? Si iko? Sasa kama sisi wote kama Wakenya tumekubaliana kuna ufisadi judiciary, si ni vizuri tuongee as institutions of government ili tujue venye tutakomesha ufisadi. Ukiwa na kesi ya shamba usiende unyang'anywe na bwenyenye sababu wako na pesa ya kuhonga wakili na kuhonga jaji, si ndio? Si ndio? Hiyo ndio haki? Si hiyo ndio rais anatetea? Wasifikiri rais hajaambia mahakama yoyote imuondolee kesi za housing ama za UHC. Ameuliza haki ifanyike kwa Wakenya wa kawaida, isiwe ni kazi ya kwenda kuhonga judge, kupea wakili pesa akuwe conduit. Si mnajua mawakili ndio wanabeba pesa?
Yes.
Ama ukitaka kuhonga judge unapeleka pesa wapi?
Wakili.
Nyinyi mnapelekeanga nani?
Wakili.
Ati mnapelekea nani?
Wakili.
Wale wa LSK? Wale niliona wakifanya ati maandamano.
Yes.
We know they are the conduits of corruption.
Yes.
And it is those people who are conduits of corruption and the spokespersons of cartels who do not want this dialogue. Lakini rais, tumekuambia kutoka kwanza, kutoka hapa Mowlem, Endebess, wewe usisite as the father of the republic, as a symbol of national unity, as a person elected by millions of Kenyans to keep our nation together, to ensure that all our institutions are working together, engage in that dialogue process so that we end the culture of corruption in the judiciary and in all the other arms of government.